Hiyo inakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba shule zinafungwa wiki hii kwa likizo ya muhula wa pili. Wanafunzi wa gredi ya 4 na darasa la 8 watakaa nyumbani hadi mwezi Julai watakaporejea shuleni kujiunga na gredi ya 5 na kidato cha kwanza mtawalia. Hata hivyo, wanafunzi wengine ambao wamesalia watakuwa na likizo ya wiki 7 hadi mwezi Mei tarehe 10 watakapofungua kwa ajili ya muhula wa tatu wa mwaka 2020.
Kufikia Alhamisi tarehe 18, shule zinafungwa ili kutoa nafasi kwa mitihani ya KCPE na KCSE. Wanafunzi katika madarasa ya chekechea gredi ya kwanza hadi tatu, madarasa ya 5, 6 na 7 na wenzao wa kidato cha kwanza hadi tatu watakuwa na likizo ya wiki 7 hadi mwezi Mei tarehe 10 watakaporejea kwa ajili ya muhula wa tatu wa mwaka 2020. Ila kwa wanafunzi wa gredi ya 4 na darasa la 8 watakuwa na likizo ndefu ya hadi wiki 18 wakisubiri mwanzo wa muhula wa kwanza wa mwaka 2021 utakaoanza mnamo Julai tarehe 26 mwaka 2021. Likizo hii ndefu inajiri ikiwa ni miezi michache tu baada ya likizo nyingine iliyodumu miezi 9 kutokana na janga la korona. Wanafunzi wengi waliripotiwa kutorejea shuleni kutokana na mimba zilizopangwa na changamoto nyinginezo. Wazazi wanasema likizo hiyo ya miezi 9 iliwafunza mengi na sasa wapo tayari kuyatekeleza majukumu yao barabara.
Tuko tayari kukaa nao na kuwatunza. Tumepata changamoto kubwa sana ile time ilikuwa ya corona, hatukuweza kulea watoto vizuri kama wazazi, lakini wakati hii tuko tayari sana kuwalinda na kuwachunga.
Aidha, likizo inawadia kukiwa na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Na ingawa wanakiri kukumbwa na changamoto za kifedha, wazazi wanasema watashirikiana na walimu ili kupata njia mwafaka za kuwatunza na kuwafunza watoto watakapokuwa nyumbani.
Mzazi ndio aangalie mtoto wake, ujue kama ni tuition utapeleka mtoto ama umtafutie tu revision papers asome ndio uweze kukaa na yeye.
If it's to take them now to the churches where the guidance and the counseling, the social workers in our society, this is the high time they're supposed now to sit down with our learners.
Shule zilipofunguliwa baada ya likizo ndefu ya miezi 9 iliyosababishwa na janga la korona, wanafunzi wengi walipatikana na matatizo ya kupoteza ufahamu na kumbukumbu za mambo waliokuwa wamefunzwa shuleni.
This will be a long holiday after the longest holiday we've had in the country. And we have plans of, right now we have given assignments or activities that will be involving the child when they're at home. So they'll not just be idle, they'll be preoccupied with learning materials that will help them even when they're at home not to forget books.
Baada ya likizo ya wiki 7, wanafunzi watarejea shuleni tarehe 10 mwezi Mei hadi Julai tarehe 16 kwa ajili ya masomo ya muhula wa tatu. Kisha watakuwa na likizo ya siku 7 pekee kuanzia Julai tarehe 17 hadi 25. Na kisha Julai tarehe 26 masomo ya muhula wa kwanza wa mwaka wa 2021 yataanza. Wakati huo huo, maandalizi ya mitihani ya taifa ya mwaka wa 2020 yamekamilika. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameonya dhidi ya watahiniwa na wasimamizi wa mitihani kufanikisha udanganyifu kupitia barakoa.
So I'm instructing all center managers and invigilators to ensure that the child removes the mask and shows you the inside before the child puts it back. If you find any child with the written material there, then we shall not stop the child from doing exam, but we shall take the child to do an exam in an isolated area.
Shadrack Miti, KTN News.
Usimamizi wa kampuni ya magari ya Isuzu Afrika Mashariki umejitokeza kukanusha taarifa kuhusu kuchukua basi la shule ya wasichana ya Kiangai eneo bunge la Tigania ya Magharibi.